Nimetembelea hapa Kibiti na nimetoa fedha nyingi sana kwa ajili ya ujenzi wa soko la hapa Kibiti. Sasa kabla ya yote, nimekuta ujenzi unaendelea, takriban umefikia 80.2%, lakini siwezi nikaondoka hivi hivi. Ndugu zangu wana Kibiti, kama kuna mtu anaweza akawa na changamoto kuhusu ujenzi wa hili soko, huu ndio wakati sasa. Tanzania oye! Tanzania oye! Sijasikia jamani, mbona kama mmepoa? Kisesa oye! Kisesa oye! Nawashukuru sana. Yule mwenye changamoto yuko wapi? Hebu eleza changamoto za hapa Kibiti hapa kwenye hili soko.
Baba, hapa Kibiti tuna changamoto kubwa sana baba. Kusema kweli, kama unavyoona mimi mfanya biashara hapa sokoni, lakini hapa sokoni wanatutoza ushuru mkubwa sana, na kuna muda wanakuja migambo hapa na tutimua biashara zetu, tunashindwa kufanya biashara. Lakini isitoshe hapa sokoni hakuna hata choo baba, unavyoona tunahangaika, watu wanapata magonjwa, watu wanahangaika kujisaidia saidia pembeni. Kusema kweli, yani tumechoshwa na hayo mambo, yani tutesa sana mheshimiwa, naomba utuone, naomba utuone. Mimi nimefunga hapa muda mrefu kabisa ofisini baba, nakuomba tusaidie baba, nakuomba tusaidie, tunasumbuliwa sana.
Umemaliza, umemaliza. Tanzania oye! Sasa hapa hili soko liko chini ya mkurugenzi. Mkurugenzi yuko wapi? Naomba niongee na mkurugenzi. Mpatie maiki mkurugenzi. Wewe mkurugenzi, nimetoa bilioni ngapi katika ujenzi wa hili soko hapa Kibiti?
Mheshimiwa, umetoa trilioni 1.8.
Trilioni 1.8 ni bilioni 1.8. Haujui hata takwimu.
Lakini mheshimiwa, zile zingine bado zipo kwenye maandishi.
Sawa, nimekuelewa. Nikuulize, hivi unaweza ukafanya construction ya soko kubwa kama hili bila choo cha muda kwa ajili ya wananchi?
Ni kweli mheshimiwa, lakini ilitokea kidogo dharura, tulishindwa kidogo kukamilisha kwa wakati, ndio maana ikatokea
Yaani dharura kwenye huduma muhimu kama hii. Hivi ndugu zangu, inawezekana kweli? Kwako ni sehemu gani?
Ni hapo tu mheshimiwa, nyumba ya pili hapo.
Kumbe ni karibu hivi. Sasa ndugu zangu wote mlioko kwenye hili soko, mtakuwa mnaenda kujisaidia kwa DC mpaka pale atakapokamilisha soko. Ninakupa siku.